Sungapo kaimwe Shikulu namunkwanisha ine namuncimfya busuma bwenu o Shikulu Tata. Haleluya, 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 haleluya. Oh, muli basuma Yawe, muli basuma Shikulu, Shikulu Tata. Katebebe, katebebe, katebebe. Oh, Tata Lesa, Shikulu Tata, ni mwebo mweka, ni mwebo mweka, ni mwebo mweka. Kamosi, Lutondwa, Ipyana, Jehova Tata. Ulinunu Baba, ulinipyana, ulimololo, ulinulugano, Tata gwanaloli, twanyuyungi, uyu numpale, uyu numwimie, nuntufye jwani baba, uligwimwene, uligwimwene. Haleluya, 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 oh haleluya, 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 haleluya. Niwe mbuye Tata, niwe Tate, niwe mbuye. Haleluya. Oh, ni wewe Shikulu, ni wewe Lesa, oh Katebebe, Jehova, Jehova. Oh, Togwe Tata, Togwe Kamosi, Ntibigwanalo, Ntibigwanalo, Ntibigwanalo. Wewe ni Jehova, wewe ni Baba, Mungu wa kweli, msaada wa kweli Yesu. Yawe, Yawe. Uyu numpale, uyu numwimie, nuntufye jwani baba, uligwimwene, uligwimwene.
Hallelujah, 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 amen.
Haleluya, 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 oh haleluya, haleluya,
Hallelujah, amen, hallelujah, amen.
haleluya, haleluya, haleluya,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
haleluya.
Oh, ndimwe Tate, ndimwe Tate, ndimwe Tate.
Ni mbuye, ni tate, ni mbuye. Haleluya. Oh, ni mwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ndimwe mwe, ndimwe Tate, ndimwe Tate, Jehova, Jehova.
Ni tate, haleluya.
Oh, Jehova, ni wewe Lesa, oh, Katelele, Jehova, Jehova.
Oh, ni mwe Shikulu, Katebebe, oh, Togwe Tata,
Wewe ndimwe Tate, Jehova Tamosi, Mungu wa kweli, nchini Bwana, nchini Bwana. Wewe ni Jehova, wewe ni Baba, Mungu wa kweli. Haleluya, amen.
Haleluya, mtu wa Mungu, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na mna imani ya kwamba unaendelea kuwa salama, nayo neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo tumekuja na somo iliyo na title inayosema maoteo ya jaribu lako, aidha mahali ambapo jaribu lako linapotokea. Ninaomba uweze kunitegea sikio lako ili yamkini tuweze kuzungumza na moyo wako. Jaribu ni kitu kinachokuja kumuhimiza msafiri. Jaribu ni kitu kinachokuja kumuhimiza, aidha kumvunja moyo mtu asafirio. Ndio maana imeandikwa katika Isaya 35:8 ya kwamba ipo njia wanayoendea wasafirio na watakatifu, na hiyo ni njia ya utakatifu ambao wasio haki hawawezi kupita humo, lakini watu hao wajapokuwa wajinga hawatapotea. Tukamsome Isaya sura yake hiyo ya 35 na mstari wake ni wa 8. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatopita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu wao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jaribu sio kwa kila mtu. Jaribu ni kwa watu wenye haki. Jaribu ni kwa watu wanaomtumikia Mungu. Jaribu ni kwa watu ambao wanajaribu kuyatii maagizo ya Mungu. Ndio maana Isaya amesema, na hapo patakuwepo na njia ya watakatifu. Njia ya utakatifu, njia ambao wenye haki watapita ndani yake. Na watu wao ni wasafirio ambao wanajua kwamba leo niko hapa, kesho nitakufa na kesho kutwa ninapokea uzima wa milele. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia ambayo watu wenye haki wanapita. Basi hiyo njia ina vikwazo vingi. Ndio maana nimesema maoteo ya jaribu lako inatokea wapi. Basi nimekata vipengele vitatu vya jaribu ambazo zinaweza zikamkuta mtu. Yaani sehemu tatu ambazo jaribu inaweza ikamuhuzi mtu ambaye ni msafirio, mtu ambaye anaishi maisha ya kuweza kumpendeza Mungu. Kipengele cha kwanza cha jaribu kabisa inatokana na Mungu mwenyewe. Jaribu la kwanza linalomkuta mtu ambaye anaishi maisha ya utauwa ni jaribu linalotoka kwa Mungu mwenyewe. Na ili linakuwa ni jaribu la kukukamilisha wewe. Yaani linakukamilisha katika njia zako na kukuonesha ya kwamba wewe kweli unayo imani thabiti juu ya huyo Mungu ambaye unayomshika. Na kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi 2, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, He Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka mji wa Moria, ukatoe sadaka ya kuteketezwa uko juu ya mlima mmoja wapo nitakapokwambia. Huyo hapa ni mtu aliyekuwa mchaji wa Bwana, mtu mtauwa ambaye aliitwa kwa jina la Ibrahimu. Naye Mungu aliweza kumjaribu Ibrahimu, akamwambia, Ibrahimu, ninakuomba uweze kumchukua mwanao. Kumbuka Ibrahimu alizaa mtoto akiwa na umri wa miaka 90. Alikuwa ameshakuwa mtu mzima sana, na mke wake alikuwa na umri mwingi pia. Kwa hiyo mtoto ambaye aliyempata katika shida kwenye nyakati zake za uzee, Mungu anajaribu tena kumwambia Ibrahimu ya kwamba mchukue mwanao, nenda ukamtoe sadaka ya kuteketezwa kwenye mmoja kati ya milima nitakayokwambia. Na lengo la Mungu kumjaribu Ibrahimu, alitaka kuangalia imani iliyokuwa ndani ya Ibrahimu ikoje. Kwa hiyo unapokuwa mchaji wa Mungu, wakati mwingine kuna vitu ambavyo Mungu atakavyokuambia uvifanye ambao sio lazima kabisa uvifanye, lakini ni kwa sababu anataka aangalie moyo wako ukoje. Lakini pia ni kuhusia kwamba usije ukawe mbishi sana kuweza kusikiliza sauti ya Mungu, kwa maana anaweza akawa na nia akujaribu aweze kuangalia imani yako, na ukiwa mbishi, ile imani yako inaweza kuondolewa na ukasabilika mmoja kati ya wana wa kuasi. Basi hilo liko hivyo. Jaribu la pili linatoka kwa shetani. Lakini shetani haje sasa. Maana nataka niseme ya kwamba shetani hawezi akamjaribu mtumishi wa Mungu yeyote bila kupata ruksa ya kutoka kwa Mungu. Nimesema shetani hawezi akamjaribu mtumishi wa Mungu yeyote pasipokuwa kupata ruksa kutoka kwa Mungu. Angalia jinsi Yesu alivyoweza kujaribiwa na shetani. Biblia katika Mathayo 4 inasema kwamba Yesu alinyakuliwa na Roho, Roho akampandisha milimani ili ajaribiwe na shetani. Kwa hiyo unakuja kuangalia kilichompeleka Yesu ili aende akajaribiwe na shetani, sio shetani, bali ni Roho wa Mungu ndiye aliyemfanya Yesu aende milimani ili aende akajaribiwe na shetani. Utasoma kwenye Mathayo 4, unaanza pale pale tu, utakuta habari hiyo baada ya kubatizwa kwake. Kwa hiyo kwa shetani kuweza kumjaribu Mkristo ni lazima apate credit kutoka kwa Mungu. Na Mungu anakuwa anaruhusu shetani afanye jambo baada ya kukuamini vya kutosha. Mungu akikuamini vya kutosha, atamruhusu shetani akuguse. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa pili. Mstari wa kwanza mstari wa 12 Pluto. Ayubu 1:12. Biblia inasema, Bwana akamwambia shetani, tazama yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Basi shetani akaondoka mbele za uso wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nakuja kuangalia majaribu yote ambayo yaliyompata Ayubu, aliyeyaruhusu alikuwa ni Mungu, ila shetani ndiye aliyekuwa kwenye ajenda sasa za kuweza kumhukumu ama kumjaribu Ayubu. Nia ya Ayubu, aidha nia ya shetani ilikuwa ni Ayubu aweze kuachana na imani. Nia ya shetani alikuwa anataka Ayubu aweze kuachana na utimilifu wake, lakini kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu mwenye kumcha Mungu, alikuwa ni mtu wa imani, alikuwa ni mtu mwenye kupita katika njia ya watakatifu ambao katika njia hiyo watapitia yaliyo mengi, lakini hawatakuja kumwasi Mungu. Ayubu aliweza kuistahimili jaribu. Na kwenda haraka haraka, napita kwa spidi. Na jaribu la tatu, ili ni jaribu linalotoka kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ni jaribu linalotoka kwa mtu, na ili linakuwa watu wengi sana tunakuwa tunajiuliza kwa nini hii. Wakati nilipokuwa nazungumzia kwa habari ya ndoto, nilisema ya kwamba ipo ndoto ambayo inakuja kutokana na mtu mwenyewe. Yaani kama vile mfano, nimetamani kununua gari ya Dodger, alafu imetokea mahali nimekuja kuota kwamba nimetembelea Dodger. Sio kwamba hiyo ndoto imetokana na Mungu ama shetani, hapana. Hiyo imetokana na tamaa yangu mwenyewe. Vivyo hivyo na jaribu. Kuna jaribu zingine ambazo zinatukuta sisi, zinatoka kwetu sisi wenyewe. Na inapotoka kwako mwenyewe, hujajaribiwa na Mungu, umejijaribu mwenyewe. Yakobo 1:13. Yakobo 1:13. Ninasoma kwa jina la Yesu. Mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe amjaribu mtu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambapo mtu anajijaribu mwenyewe. Yaani mtu anajitia unajisi mwenyewe kutokana na akili yake. Na wakati shetani anajichafua, Lucifer ambao alikuwa ni malaika mbeba nuru, si kwamba alijaribiwa na mtu mwingine ama alijaribiwa na Mungu. Shetani alijijaribu mwenyewe. Yaani ni pale unapokuwa unajua ukweli ila unatembea kinyume na ukweli, alafu yanakukuta ya kukukuta, unasema kwamba hilo ni jaribu. Hapana, wakati mwingine tunajaribiwa sisi wenyewe, wakati mwingine tunajaribiwa hata na kanisa. Na japo vipengele kadhaa ambavyo mtu anaweza kujaribiwa kwavyo ni kwa sababu mtu ameweza kwenda kinyume, basi kuna mambo kama kadhaa yanaweza kusababisha mtu akajaribu. Sehemu ya kwanza ni kwenye dini. Nakuta mtu anajaribiwa kupitia dini ama mtu mwingine, yani unajaribiwa kupitia kanisa lako, unajaribiwa kupitia familia yako, unajaribiwa kupitia kazi yako, unajaribiwa kupitia vitu kadhaa tu ambavyo vinaweza vikakufanya unaingia kwenye jaribu. Kanisa linaweza likakufanya ujaribiwe na uingie kwenye dhambi kabisa. Unakuta wametia sheria zao, hata wanashindwa kujua kwamba kama sheria inakuja, inakuja kwa sababu ya kukitatua kitu ambacho tunachoendelea nacho sasa hivi na sio vinavyokuja mbeleni. Basi unaweza ukajaribiwa kwenye sehemu zote hizo, lakini nia ni kuweza kukutoa wewe kwenye mstari wa Mungu. Kwa hiyo sheria ya nchi nayo pia inaweza ikakujaribu wewe Mkristo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima uwe nacho makini sana. Uwe nacho makini sana, kwa sababu unaweza ukajikuta kabisa umeenda kinyume na Mungu. Nikakusomea Mwanzo sura yake ya 39. Mwanzo 39:2 hadi 9.
Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mumisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na kwa yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mumisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana akawa juu ya vyote vilivyomo katika nyumba na katika shamba. Akachukua akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu ajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo ameviweka mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizulia kitu chochote ila wewe. Ila hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe ni mke wake. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Haya ni maneno ya Yusufu. Yusufu baada ya kaka zake akina Eliabu na wengine kumsumbua, aliwaza kupata neema kwa Mumisri, hata akahifadhiwa huko kwa ajili alikuwa yu pamoja na Mungu. Kwa hiyo kuna jaribu lingine ambalo linaweza likakukuta, inasababishwa na mtu mwingine ama inasababishwa na vitu vingine. Na Yusufu alipopata neema machoni pa Mumisri huyo, ilitakiwa aishi pale ndani, awe ni mfanyakazi. Na baada ya hapo, Biblia inasema ya kwamba baada ya Potifa kuona kwamba Bwana alikuwa yu pamoja na Yusufu, akaona ni vema sana kumkaribisha ndani mwake. Na Biblia inasema baada ya yeye kujisikia kwamba ampokee yule mtu, akawa anamkaribisha, akamtolea Yusufu vitu. Yusufu akawa mchaji wa pale, Mungu akawa anambariki. Kwa hiyo ilikuwa ni baada ya yeye kuwa na vitu ndiyo Mungu akaongezea kwa ajili ya vile alivyokuwa navyo. Sasa kilichotokea, jaribu likawa linamkuta. Nataka nizungumze kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu, popote pale utakapokwenda, amini usiamini, utakuwa ni mtu wa kutizamwa na utakuwa unaonekana kweli huyu ndiyo ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana watengenezaji wa watu, hebu tengenezeni watu ambao watakao kuwa tayari kuishi mahali popote bila tatizo. Yusufu aliishi utumwani bila tatizo hadi ikafika mahali Potifa akamweka juu ya vitu vyake. Jaribu likawa linamkuta kwa njia ya mke wa bosi wake, na akamtamani kwa vile alivyokuwa mzuri wa uso, akataka alale naye. Hili ni jaribu ambalo linaweza likakukuta hata wewe kwa ajili ya huduma ya Mungu uliyokuwa nayo. Kumbuka, nazungumzia kwa watumishi wa Mungu.
kwa watu walio pamoja na Mungu. Nilikuanzia kwa habari ya Ibrahimu ambaye alikuwa yu pamoja na Mungu. Nikakwambia Yesu alikuwa pamoja na Mungu, Ayubu alikuwa pamoja na Mungu, Yusufu alikuwa pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Yusufu yote haya yanakuja kumpata kwa ajili ya ndoto. Wakati alipoota ndoto, wakaamua kumfukuzia mbali. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa Mungu mwenye kuwa na maono ya kwenda mbali, sio rahisi sana wanadamu kukuelewa. Lazima watapitia vita na changamoto nyingi sana. Kwa hivyo Yusufu akawa katika nyumba ya Potifa. Hapo mke wa Potifa akamtaka alale naye. Yusufu akakataa katukatu kwamba hawezi akafanya uovu mkubwa akamkose Mungu. Ndio maana nilikwambia kanisa linaweza likawa sababu ya kumkosea Mungu. Familia inaweza kuwa sababu ya kumkosea Mungu. Kazi yako inaweza kuwa sababu ya wewe kumkosea Mungu. Marafiki zako wanaweza kuwa sababu ya wewe kumkosea Mungu. Sheria ya nchi yako inaweza kuwa sababu ya kumkosea Mungu. Lakini kwa mtu wa Mungu usiangalie sheria ya nchi inasema nini, angalia Mungu anakutaka ufanye nini. Ndiyo kitu ambacho Yusufu alipoweza tu kitizama, baada ya mke wa Potifa kujaribu kumshawishi kwa njia zote, yeye alisema tu, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Kwa hiyo kwa mtu wa Mungu, kwa vipengele vyote hivyo ambavyo nimeweza kuambia, haijalishi familia wanakupiga vita kiasi gani, angalia Mungu anakutaka ufanye nini. Siku ya Jumapili iliyopita nikawa nazungumza na mtumishi wa Mungu fulani, akanisimulia kwa habari ya vita aliyoipata kwa ajili ya familia. Lakini nilimshukuru Mungu sana kwa maana anajua nini anachofanya. Na nikawa namshauri nikamwambia, baba, ninaomba usiangalie familia inakutaka ufanye nini, maana kwa shetani kuweza kuingiza ajenda zake kwa kukurudisha nyuma, anatumia watu wa karibu ili wakurudishe nyuma. Kwa hiyo angalia Mungu anakutaka ufanye nini. Ndio maana niliweza kuzungumza na yule ndugu nikamwambia, embu rudi nyuma, muangalie Mungu alikutaka ufanye nini, usiangalie familia inakutaka ufanye nini. Kwa hiyo Yusufu akaangalia Mungu anamtaka afanye nini, akaangalia ni nini kitakachompendeza Mungu, ni nini kitakachokuwa faida kwa Mungu, na sio nini kitakachokuwa faida kwa serikali, nini kitakachokuwa faida kwa kanisa. Maana ninajua makanisa yetu leo wana masheria yao ambayo yalitungwa tangu zamani, ambayo yapo kinyume na Biblia, na ukisimama kuyapinga unazuiliwa huduma. Bwana asifiwe sana. Unazuiliwa huduma, unaambiwa kwamba umeenda kinyume na kanisa, sio umeenda kinyume na Biblia. Sasa mimi bora niende kinyume na kanisa kuliko kwenda kinyume na Biblia. Bwana asifiwe sana. Na tukumbuke ya kwamba Yesu hapa hajaleta dhehebu. Yesu hapa hajaleta kanisa. Yesu hapa ameleta ufalme, akasema ufalme wa Mungu umekaribia, kwa hiyo tubuni. Kwa hiyo Yesu hapa alileta ufalme. Kwa hiyo vita inapokujia pande zote, wewe uliye Mkristo, usiangalie ni nini utakachokutana nacho, usiangalie ni nani anayekushawishi, angalia Mungu anakutaka ufanye nini. Hata rafiki zako wajapo kushawishi, Bwana asifiwe sana. Hata sheria ya nchi inapokushawishi kwamba barakoa, chanjo, sijui, angalia Mungu anakutaka ufanye nini. Inazungumza kwamba hawa wanataja magari, hawa wanataja manyumba, hawa wanataja barakoa, hawa wanataja sanitizer. Sisi tunamtaja Mungu aliye hai. Kwa hiyo wakati mwingine angalia Mungu anakutaka ufanye nini, na sio watu ama sheria ya nchi ama katiba ya nchi inakutaka ufanye nini. Ndio maana watu ambao wanakuwa wakiishi kutokana na akili za Mungu wanakuwa wanapitia changamoto nyingi. Hebu angalia kilichomkuta Yusufu baada ya hapo. Yusufu baada ya hapo kilichomkuta, ilibidi yule mwanamke aweze kumzingizia sasa. Anatoka nje kwamba angalia, Yusufu alikuwa mimi akinikokota nguo, lakini yeye ndio alisababisha. Kwa hiyo mimi sioni kwamba taswishi kuona kwamba ninasumbuliwa kwa ajili ya maneno ya Mungu ya haki yanayoweza kumkomboa mtu. Mimi ninachoogopa ni kwenda kinyume na Mungu na sio kwenda kinyume na serikali, ama sio kwenda kinyume na kanisa ama dini. Bwana asifiwe sana. Basi mimi naendelea mbele. Na baada ya hapo Hizo ni jaribu kwenye sehemu tatu ambazo zinaweza zikamkuta mtu. Nimekwambia jaribu la kwanza linaweza likatoka kwa Mungu kwa kuweza kuikamilisha imani yako. Jaribu la pili latoka kwa Mungu kupitia shetani, ambalo hilo hakuna jambo ambalo shetani anaweza kalifanya kwa Mkristo bila kupata credit kutoka kwa Mungu. Na la tatu ni jaribu ambalo linasababishwa na wewe mwenyewe kwa ajili ya tamaa zako, ama kwa ajili ya mtu mwingine, ama kwa ajili ya kanisa, familia na vitu vingine, ama sheria ya nchi. Sasa tunakuja kwa kipengele cha mtu mwovu. Hivi kweli ni kweli, je, mtu mwovu anaweza akajaribiwa na Mungu? Hapana, mtu mwovu hawezi akajaribiwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye tena si mtu wa Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 3 mstari wa 8 inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo haiwezekani wa Ibilisi aje akajaribiwa na Mungu. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo unapokuwa mtu mwovu ama tunapotenda uovu na tunapitia majaribu na changamoto, tusije tukasema kwamba tumejaribiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tusiseme kwamba tumejaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hawezi akajaribu mtu kama na huyo. Na nini sasa kinachotokea baada ya mtu kuwa mwovu? Kitu gani kinachotokea? Kitu kimoja kinachotokea kwa mtu mwovu ni hukumu. Mungu anapokuona umekuwa mwovu kiasi na amejaribu kutengeneza mazingira ya kukuita, umekataa kusikia sauti yake, basi Mungu anafanya hukumu. Lakini hukumu ile sio hukumu ya kukuua, ni hukumu ya kuweza kukurudisha wewe. Sawa sawa na Paulo alivyohukumiwa na Mungu, Paulo alivyotokewa na Mungu kwenye Matendo ya Mitume 9:8. Mungu akawa anamtokea Paulo. Baada ya hapo Paulo akaweza akabadilika. Wakati huo bado anaitwa Sauli, akabadilika hadi akawa Paulo. Basi nikwende katika Waebrania. Waebrania sura yake ni ya 12. Waebrania 12 na mstari wake ni wa 7 hadi 8. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatenda kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Mwandikaji wa kitabu cha Waebrania anasema ni katika kurudiwa, ni katika kuhukumiwa, ni katika kukemewa ndipo tunaonekana kwamba sisi ni wana wa Mungu. Unajua Mungu unapokosea unabadilika, lakini hatakuacha. Ndiyo kilichotokea katika Adamu. Mungu alivyomwona shetani amekengeuka, amebadilika, Mungu akasema ya kwamba haitowezekana nije nikaiache dunia nzima ikaangamie kwa ajili ya shetani ameasi. Ngoja basi nikamlete mtu ambaye atakayewaonesha njia. Kristo akaonekana kwetu. Kwa hiyo baada ya hapo Yesu alivyoonekana alikuja kwa nia ya kuivunja kazi ya shetani. Sawasawa na waraka wa kwanza wa Yohane pia mstari wake wa 3 mstari wa 9. Sura ya 3 mstari wa 9. Nasema Yesu alikuja kwa ajili ya kuzivunja kazi za shetani. Kwa hiyo ni kwa kurudiwa ndipo hapo tunapostahimili. Yaani wakati injili inapokuja na kugusa mioyo, hapo ndipo tunajua kwamba sisi ni wana wa Mungu. Ndio maana tunaambiwa injili ni hukumu. Injili ni hukumu ambayo itakufanya ujutie ili uache njia mbaya. Baada ya hapo umgeukie Mungu, urudi kuwa mwana wa Mungu. Maana ukiwa mtenda dhambi umebadilika mara moja na kuwa mwana wa shetani. Na ni katika kurudiwa ndipo utafanyika pia kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo inakuwa inatia huruma sana wakati injili inapomjia mtu, inamjia katika maovu yake, lakini mtu anakuwa ni mbishi kiasi kwamba anajiona kwamba yeye yuna haki, Hataki kubadilika na kuacha njia zake mbaya. Ezekieli 63:11 nasema ya kwamba Mungu hakufurahi kufa kwake mtu mbaya, bali aighairi na kuiacha njia yake mbaya mtu yule akaishi. Kwa hiyo maandiko yote hayo najaribu kukuonesha ni kiasi gani Mungu anataka sana kumrudia mtu anayempenda, na kumrudia kwake ni kwa kumpiga. Kwa hiyo tunapokuwa tunapitia changamoto nyingi sana wakati huku tunatenda dhambi, nimetenda dhambi, nimepitia changamoto nyingi, labda nimeona mambo hayajiseti vizuri, nisiseme kwamba Mungu ananijaribu. Wakati mwingine niseme ni kwa ajili ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yakobo 1:13 anasema ya kwamba Mungu hawezi akamjaribu mtu, wala yeye mwenyewe hajaribiwi na uovu, lakini kila mtu anajaribiwa kutokana na tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo tamaa ikizaa dhambi, tamaa ikizaa dhambi, dhambi inazaa mauti. Kwa hiyo inakuwa inaleta matokeo mabaya sana kwenye maisha yako. Ndio maana nilihubiri title fulani nikasema Mungu hawezi akamhukumu mtu mwenye dhambi, hawezi akamjaribu mtu mwenye dhambi. Hawezi, kwa sababu huyo mtu sio wa Mungu tena. Na baada ya kuhukumiwa, ukishindikana kubadilika katika hukumu, inakujia laana. Maana unaendelea kuwa sugu. Biblia inasema ya kwamba ukiwa ni mtu ambaye unarudiwa na Mungu, yani injili inakujia, inajaribu kubadilisha maisha yako, umekuwa mgumu, basi umefanyika kuwa mwana wa haramu, na ukiwa mwana wa haramu hukumu inakujia. Na baada ya hukumu, laana inakujia. Na hizo laana ni namna fulani unaweza ukapitia mambo, yani ni taabu mbalimbali ambazo zitakazokujia kwa lengo tu la kuweza kukuambia kwamba huku ulipo you are in wrong direction. Nikakusomea kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Some Kumbukumbu la Taurati. Kumbukumbu la Taurati sura yake ya 28. 28:15 hadi 20. Ninasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba 28:15 20. Biblia inasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti yangu, sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake na maagizo yake yote na amri zake ni kuagizayo hivi leo, ndipo zitakazokuja laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapo lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana Mungu ataleta laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mikono yako kufanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. 21. Bwana atakuambatanisha na tauni hata utakapokwisha kuondoka katika nchi uingiayo kuimiliki. Amen. Baada ya mtu kuweza kuhukumiwa mara kadhaa na Mungu, lakini umekuwa ni mbishi wa kubadilika, kinachotokea ni laana. Na laana ni majaribu mbalimbali ambayo yanaweza yakakukuta wewe. Ndio maana ninatizama watu, ndio tunakwenda mahali kuombewa, tunakwenda mahali sijui kufunguliwa kwa sababu tuko na laana. Lakini kwa watumishi wa Mungu mnaofungua watu, nitaomba muwe kwanza mnajiuliza, mtu huyu hadi awe na laana imetokana na nini? Maana Biblia inasema kwa kuwa usipotii haya nikuagizayo leo, haya ndiyo yatakayokukuta. Laana zote hizi zitakukuta. Utalaniwa uingiapo, utalaniwa utokapo. Kapo lako litalaniwa. Yaani kitu chochote ambacho utakachotia mkono wako kwacho akitokuwa na baraka.
Kwa hiyo haya ni maisha ya mtu mwovu anayoweza kuyapitia, ambayo sio jaribu. Kama wewe ni mwovu ama kama tumetenda dhambi alafu tunapitia mambo kama na hayo, ni kuombe tu tusiseme kwamba ni jaribu, tuseme kwamba ni hukumu tunazozipitia kwa ajili ya makosa na dhambi zetu. Utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani, na lolote ambalo utakaloweka mkono wako kwalo alitafanikiwa, kwa ajili ya uovu wa matendo yako ulioniasi kwao. Kwa hiyo kama laana zinatukuta, kama hukumu zinatukuta, ni kwa sababu ya matendo mabaya tuliyomwacha nayo Mungu. Hivyo ni kuombe uwe ni mtu wa kuzichunguza njia zako. Angalia maisha yako unayoishi. Je, ni ya kumpendeza Mungu? Bwana asifiwe sana. Ndio maana tusihangaike kwenda kwa waganga wa kienyeji, tusihangaike kwenda tunatafuta mahali pa kufunguliwa. Hangaika kwanza kwa kuangalia ni wapi ulipoangukia, yani mlango gani ambao uliotoboa hadi laana hiyo hapo ikaingia. Walio wengi tunapokea laana kwa kukosa tu kuitii sauti ya Mungu. Ndio maana amesema usipoyasikiliza haya nikuagizayo leo, haya yote yatakukuta. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumekosa kuyasikiliza, ndio maana leo tunakuwa watu wa kupitia tabu na mateso ya kila namna. Bwana asifiwe sana. Kwa tuangalie ni wapi tulipoweza kuangukia. Tuangalie ni wapi maisha yetu ambapo hayaendi vizuri mpendwa. Mungu anatuwazia mema sana, lakini ni kwa sababu masikio ya mwanadamu yanakuwa ni magumu sana kuelewa. Na kibaya zaidi, hakuna tukio lolote ambalo Mungu ashawaga tu kumtendea mwanadamu na akabadilika kiurahisi. Na baada ya kulaaniwa unapitia majaribu mengi, magonjwa. Ukishuka hapa chini utakuta magonjwa ya kila namna, tumbo kuuma, mavisukari na nini. Yaani kuna magonjwa mengi ambayo yanakuja si kwa sababu yanatakiwa kuja, ni kwa sababu tumekosa kuyatii maagizo ya Mungu. Nilikuwaga naumwa sana mimi mpendwa, lakini yote ilikuwa ni kwa sababu ya kutokutii sheria ya Mungu. Sasa hivi sisi ni wazima kiasi, tunamshukuru Mungu sana. Lakini yote na yote, lengo la Mungu ni moja tu kwa mwanadamu, mtu aweze kumrudia. Ama lengo la Mungu kuleta laana, kuleta hukumu kwa mtu. Anajaribu kumtisha ili mtu aweze kustuka na kujua ya kwamba huko alipo sio sahihi, arudi kwenye njia inayompasa. Na kwa sababu inakuwa na roho ya uzito ndani yetu, inakuwa sio rahisi sana kuelewa kwa nini hukumu hizi zinatujia, kwa nini laana hizi tunapitia. Tunakuwa ni wabishi wa kusikitika, Mungu ananijaribu, Mungu ananijaribu, Mungu ananijaribu. Hata hatujui maana ya hukumu, jaribu na laana. Bwana asifiwe sana. Ni mambo matatu tofauti mpendwa. Jaribu ni kwa ajili ya wateule wa Mungu tu. Jaribu ni kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Sasa wana Isaya 65 hivi. Sasa 65:8. Kwa hiyo jaribu ni kwa ajili ya watakatifu wa Mungu, ila hukumu na laana ni kwa ajili ya watu waliohasi sheria ya Mungu. Nimesema jaribu ipo kwa ajili ya watakatifu wa Mungu, na laana pamoja na hukumu ipo kwa ajili ya watu walioiasi sheria ya Mungu. Nikakusomea kitabu cha Luka, kitabu changu cha mwisho, Luka 5:32. 5:32. Biblia inasema ya kwamba sijakuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Ameni. Yesu anasema ya kwamba yeye hajaja hapa kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi ili watubu. Sasa huyu mwenye dhambi aje atengenezewe mazingira ya kutubu, anafanyeje sasa? Maana kibaya ni kwamba mwanadamu kujijua kwamba yeye ni mwenye dhambi, hiyo ni shida. Ndio maana hata unapopitia majaribu ama unapopitia matatizo kwa ajili ya dhambi yako, huku unasema kwamba umejaribiwa. Ni kwa sababu mwanadamu sio rahisi sana kusema ya kwamba nimekosa. Imeanza tangu kwa Adamu. Wakati amekosa yeye, Anasema mwanamke ulionipa. Kwa hiyo tunaamini kwamba licha kwamba tumekosa sisi, lakini kuna mtu mwingine aliyetukosesha. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa ajili ya wenye dhambi waweze kutubu, wenye dhambi waweze kuacha njia zao mbaya. Yani ndiyo nia ya Yesu. Yesu amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Na sababu ya Yesu kuja hapa duniani, hapa duniani tulikuwa na utajiri wa kila aina kabla ya Yesu kuja. Bwana asifiwe sana. Yesu hakuja kufungua uchumi wetu, hapana. Yesu amekuja kuifungua dhambi yetu ambayo tulioitenda ili tuweze kuondokana nayo. Maana dhambi ni chanzo cha laana za kila aina. Dhambi ni chanzo cha hukumu ya kila aina. Dhambi ni chanzo cha matatizo ya kila aina. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na Ufunuo 2:16 amesema ya kwamba usipotubu naja kwako upesi. Naja kwako upesi. Kwa hiyo Mungu anapokupitisha kwenye hukumu, anakupitisha kwenye laana, anakutaka utubu. Usipotubu ana uwezo hata kukuondoa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Herode aliweza kuangamizwa kwa sababu moyo wake ulikuwa ni mgumu sana. Niombe Mungu akusaidie sana uweze kujua ni nini cha kufanya baada ya wewe kujikuta unapitia jaribu, idha linatokana na Mungu, idha linatokana na shetani, idha linatokana na wewe mwenyewe ama kanisa lako. Aidha unapitia matatizo kutokana na dhambi yako. Ukipitia matatizo kutokana na dhambi yako, usiite jaribu, ita tatizo la kujitakia, alafu baadaye fanya hatua ya kutubu. Na kutubu sio Mungu nisamee, yani sio kusema tu nimekosa basi yaishe. Huko sio kutubu. Kutubu ni kujutia, kutubu ni kugeuka, kutubu ni kupiga goti mbele za Mungu naomba Baba, nilikosa, naomba nirehemu. Na baada ya hapo usirudie tena. Sina mengi. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hongera kwa kunisikiliza. Amen.